Tatizo la ukosefu wa maji safi katika mtaa wa Bamba kwenye kaunti ya Kilifi linazidi kila siku. Hili ni bwawa dogo la maji, maji ambayo si safi kwa kunywa wala kupikia. Lakini ukija hapa utapata mifugo na binadamu wote wakiwania maji haya ili kukata kiu chao. Caroline Sidi ametembea umbali wa kilomita 3 ili kufika hapa Bamba kuchota maji haya. Anadai kuna wenzake ambao wametoka mbali zaidi yake.
Twapikia na twanywa, watoto wetu waathirika na magonjwa yasiyoisha, mara kuhara, mara kutapika, na shida zote za jana haya maji haya, kwa sababu huko yanakotoka tayari hatujui yanatoka wapi.
Wakazi hawa wanasema kwamba waliomba serikali ya kaunti ya Kilifi maji, lakini kilicholetwa ni mifereji ambayo ukitarajia itoe maji haitoi chochote.
Shida kubwa yetu ni maji. Tulitaka mfereji na tukaletewa hiyo mifereji, lakini maji hatupate hata dakika hii ninapoongea hapa niko katika benesi ya Bamba na hiyo maji ndio tunayotumia.
Wenye pikipiki na baiskeli hawana wakati mgumu, maadamu wanatumia baiskeli zao na pikipiki kubebea maji.
Si ndo tegemeo letu. Hivi basi hata yakiisha hatujui tutapata wapi, japo kuwa ni machafu tena twayaombea yazidi kuwa pale, kwa sababu yasipokuwa pale basi itakuwa tena tutarajia maafa sasa.
Kwa mtungi wa lita 20 wao hulipa shilingi 25, na wale ambao hawana pesa huchimbua mchanga ili kupanua bwawa hili kisha wakapewa maji.
Inabidi tutoe kitu kama leo ya chaji. Kuna kina mama pale umeona wakichimba chimba pale, anachimba angalao tupate upanuzi, kwa sababu hakuna wafadhili wala hatuna nguvu ya kupanua ambao tungependelea tupanue. Sasa mama akichimba kidogo akipata vimo kama vitano akienda akimwaga kule, tuna imani kwamba pamepanuka, na yeye naye anakuja anachota kama chombo kimoja anaenda kutumia. Sublocation 4 ambao wanachota maji hapa wakati wa kiangazi kama huu umetusaidia takriban watu 300,000, kwa sababu kuna watu wa Mnagoni wanakunywa hapa, kuna watu wa Kalongoni wanakunywa hapa, Bamba yote imetegemea hapa, Paziani, Wacho, hata kwa Kaisha.
Kuna wakati mwingine tulikuwa tukiteka maji hapa kuanzia hichi kijiji cha Bimvyoga. Tunatoka hapa mpaka Ganze, tunaondoka hapa kama saa 6 usiku. Tukifika Ganze ni kama saa 12 asubuhi. Tukifika hapa pengine ni kama saa 12. Hata ukifika huku nyumbani tena huo mtungi ushaumaliza, umekunywa humo njiani, hata ni bakia tu kirobo kidogo hayo maji. Unapika chakula, hutapata maji ya kuosha mkono, unalala hivyo. Ikifika kama saa 6 tena unaanza tena safari ya kuteka maji.
Kulingana na waziri wa maji wa kaunti ya Kilifi, kuna mradi wa maji ambao ulifaa kuanza mwezi Disemba mwaka jana, lakini ukachelewa. Hata hivyo, alisema kuwa wanashughulikia swala hilo.
Tumeanzisha kutengeza bomba lingine jipya ambalo litatoka Ganze hadi Bamba ili kuhakikisha kwamba maji yanapopigwa Ganze basi ni rahisi kuweza kufikisha maji yale sehemu ya Bamba. Bomba lile lilipofanyiwa utafiti ni kwamba bomba lile lilikuwa litagharimu milioni 222.
Tumeweza kudistribute tablets, tembe fulani zile zinaitwa PUR tablets na sachets, ili kila mtu nyumbani akaweze kusafisha maji yake. Huo ndio mpango ambao tuko nao, tena mafunzo ya kuwajulisha watu wajue jinsi ya kutibu maji yao, yawe maji safi, yale maji ambayo yanaweza kutumika.
Basi tukatenga milioni 54 kwa awamu ya kwanza ya ule mradi, na tulipotenga milioni 54 basi ikawa pia ikawa kama bahati watu wa Kenya Red Cross nao wakasema kwamba milioni zile 54 zifanye ile sehemu ambayo tutakuwa tumeweza kufanya kama serikali ya kaunti, na ile sehemu ambayo itakuwa imebakia hadi Bamba basi Red Cross wataweza kutufadhili ama kugharamia.
Wakazi hawa wanaimani kwamba juhudi za serikali ya kaunti yao zitawaepushia maradhi na uchovu wa kutembea mwendo mrefu. Victor Wetende, Ebru Magharibi, Nairobi.
Zikeni gomadole amba gahalo na mkale mnaenda kwenu kama refu.